Uhali gani tena mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 Channel, ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea sehemu mbalimbali kote duniani. Tuangazie matokeo ya uchaguzi wa CCM huko katika majimbo, katika jimbo la Moshi Vijijini, ambapo mgombea wake aliibua sintofahamu na mjadala mkubwa kwenye mitandao ya kijamii. Huyo sio mwingine bali ni Salim Kikeke, ambapo Salim Kikeke bana amepigwa chini katika kura za maoni katika jimbo la Moshi Vijijini. Kwa nini Salim Kikeke aliibua mjadala mkubwa kwenye mitandao ya kijamii? Salim Kikeke aliibua mjadala kwenye mitandao ya kijamii baada ya kutangaza nia ya kugombea ubunge katika jimbo hilo la Moshi Vijijini, wengi wakihusisha asili yake na eneo hilo. Japokuwa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inamruhusu mwananchi yoyote kutokea mkoa wote ule kugombea sehemu yoyote ile ya Tanzania, ili mradi tu awe ameishi katika eneo hilo au analijua eneo hilo. Lakini sasa sintofahamu au na mjadala mkubwa ukaibuka mitandao ya kijamii, kwani Salim Kikeke hapo awali alishawahi kufanya mahojiano na AyoTV, akajitambulisha kwamba yeye alizaliwa Mbeya, alikulia Mbeya na akakulia pia Moshi na akakulia pia Tanga. Lakini itakumbukwa Salim Kikeke ameishi London tangu mwaka 2003 kama sikosei, umeona akifanya kazi katika shirika la utangazaji la BBC. Kwa hiyo mjadala ukaibuka pia kwamba kama ana ufahamu mkubwa katika eneo hilo la jimbo la Moshi Vijijini, au kama ana ufahamu wa matatizo ya watu wa Moshi Vijijini. Kwa hiyo ni mmoja ya wagombea ambao au alivyotangaza nia ya kugombea nafasi hiyo ya ubunge katika jimbo la Moshi Vijijini, mjadala mkubwa uliibuka sana miongoni mwa majina mengine pia ya watia nia wa CCM. Sasa hatimaye bana, wajumbe katika jimbo hilo la Moshi Vijijini wameweza kufanya maamuzi baada ya kura zilizopigwa za maoni za wajumbe hao, ambapo katika kura hizo matokeo yaliyotangazwa hapo jana usiku wa tarehe 4 mwaka wa 2025, aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo la Moshi Vijijini Profesa Patrick Ndakidemi, yeye ameshindwa kutetea nafasi yake ya ubunge baada ya Morsi Makoi kuibuka mshindi katika kura za maoni za CCM kwa kupata kura 2148 kati ya kura halali 4649 zilizopigwa na wajumbe hao. Matokeo hayo yametangazwa hapo jana usiku wa Agosti 4 wa mwaka huu wa 2025 na msimamizi wa uchaguzi wa CCM wilaya ya Moshi Vijijini Ramadhani Mahanyu, ambaye amesema kuwa kura 60 ziliharibika. Makoi amewashinda wapinzani wake kwa tofauti kubwa, akifuatiwa na Profesa Ndakidemi aliyepata kura 627, Felista Njau aliyepata kura 587, Salim Kikeke ambaye amepata kura 491, Victor Tesha ambaye amepata kura 409, Deogratias Mushi ambaye amepata kura 225 na Wihadi Kitali ambaye huyu amepata kura 102. Matokeo hayo yalitangazwa katika ofisi za CCM wilaya ya Moshi Vijijini. Basi hayo ndo matokeo hayo yaliyotangazwa huko Moshi Vijijini katika jimbo ambalo alikuwa anagombea Salim Kikeke. Ni kati ya mgombea ambaye aliibua gumzo kubwa kwenye mitandao ya kijamii. Una maoni gani? Je, wajumbe wamefanya kazi halali ya kumpitisha huyo ambaye labda wanamjua anafaa, ambaye ataenda kupeperusha bendera ya chama hicho katika nafasi ya ubunge katika uchaguzi ambao utafanyika tarehe 29 Oktoba mwaka huu wa 2025 kama ilivyotangazwa na Tume Huru ya Uchaguzi, kama uchaguzi huo utafanyika. Je, atachuana na nani kwa upinzani, ambapo upinzani wao kwa mfano Chadema ambao ni chama kikubwa cha upinzani chenye wanachama zaidi ya milioni 7, wamesusia kushiriki katika uchaguzi huo, jambo ambalo linatoa mwanya wa moja kwa moja kwa mgombea wa CCM kupita bila kupingwa, basi kwa sababu hana mgombea mwenye nguvu kutoka chama kama Chadema ambacho ni chama chenye upinzani mkubwa nchini Tanzania. Una maoni gani? Kama bado huja subscribe kwenye YouTube channel hii, unaweza ukafanya hivyo kwa kubofya neno subscribe na utaendelea kupokea habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea sehemu mbalimbali kote duniani.